Tatu wewe mwanadamu za kuishi duniani. Hatua ya kwanza ya maisha ni kuzaliwa. Hatua ya pili ya mwanadamu ni kuoa na kuolewa. Hatua ya tatu ya maisha ni kulala mauti. Hatua ya kwanza ya maisha ni kuzaliwa. Hatua ya pili ya mwanadamu ni kuoa na kuolewa. Hatua ya tatu ya maisha ni kulala mauti. Sifa nyingine mwanadamu, mpe Yesu maisha yako ayatawale. Wakati wa kuchanua kwako wewe mwanadamu, sifa nyingine mwanadamu, mpe Yesu maisha yako ayatawale, kwa maana haujui maisha yako ya kesho yatakuwaje. Kwa maana hakuna, kwa maana hakuna.
Hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye mamlaka ambaye awezaye kuyakatia maisha yake. Hatimiliki ili aweze kuishi milele yote duniani. Hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye mamlaka ambaye awezaye kuyakatia maisha yake. Hatimiliki ili aweze kuishi milele yote duniani.
Mwanadamu, tambua siku ya kufa ikifika, utalala mauti, utaiacha dunia na vyote vilivyomo. Oh. Mwanadamu, elewa, siku ya mwisho ikifika, tutaacha vyote duniani. Ni heri mwanadamu ungelitambua mapema, ungelimpa Yesu leo maisha yako ayatawale. Acha kujivunia uhai ulio nao leo. Tambua mwanadamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hey. Ni heri mwanadamu ungelitambua mapema, ungelimpa Yesu leo maisha yako ayatawale. Acha kubweteka na elimu ulio nayo leo. Tambua mwanadamu, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hey.
Hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye mamlaka ambaye awezaye kuyakatia maisha yake. Hatimiliki ili aweze kuishi milele yote duniani.
Kung'ang'ania kwa shetani Elewa unakata hati miliki ya kwenda jehanamu, jehanamu. Kung'ang'ania kwa shetani, elewa unakata hati miliki ya kwenda jehanamu. Ninakusihi mpendwa, yasalimishe maisha yako kwa Yesu. Ninakusihi mpendwa, yasalimishe maisha yako kwa Yesu, usije ukawa kama mtu mmoja tunayemsoma kwenye maandiko. Usije ukawa kama mtu mmoja tunayemsoma kwenye maandiko. Alijulikana tajiri aliyekula na kunywa kwa anasa. Mtu huyu alipokufa roho yake iliteseka kuzimu motoni, lakini mtu mmoja maskini Lazaro, yeye alipokufa alistarehe katika kifua cha Ibrahimu. Kwa nini kuishi kwa kula starehe ya duniani halafu ikose starehe ya mbinguni? Ya nini kuishi kwa kula mema ya duniani halafu yakose mema ya mbinguni? Ninakusihi mpendwa, yasalimishe maisha yako kwa Yesu ili uweze kujikatia hatimiliki yako mbinguni, maana watakatifu waliookoka hao ndio walio na hati miliki ya kuishi milele katika ufalme wa Mungu. Haleluya!